Nafasi nyingine ukashinda nasi siku nzima, ukatuhifadhi na ukatupa nafasi ya kupatana tena kwa maombi. Baba, tunaposoma neno lako, twaomba Roho wako atuongoze. Na tunapoongea kwamba misheni inamaanisha mimi, Baba, twaomba upate kutufunulia katika mioyo yetu tuweze kujua mapenzi yako katika maisha yetu. Nitumie kama chombo kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen. Yesterday we talked about knowing God. Swahili ndio inaweka vizuri, ni kumfahamu na kumjua Mungu. Tukasema kila mtu binafsi, kando na vile tunavyofanya communal, lazima kama tungependa kutumika katika misheni ambayo Mungu ametuitia, lazima kila mmoja wetu amfahamu na kumjua Mungu yeye mwenyewe. Sio Mungu wa Ibrahimu na Isaka, Mungu wako wewe Bwana Ochieng, Mungu wako wewe Philip, Mungu wako wewe Mary. Yaani Mungu unayemtumikia si Mungu wa wengine, hawe ni Mungu ambaye umemfahamu na kumjua. Na hayo maneno ningependa siku ya leo tuitilie mkazo kwa kuelewa kwamba wale viongozi wengi waliofanikiwa katika misheni ambayo Mungu alikuwa amewapa ni wale walitafuta kumfahamu na kumjua Mungu. Na Mungu akatuambia ya kwamba kama kwa kweli tungependa kujivuna ama kuwa na maringo yoyote, basi tujivune kwamba tunamfahamu yeye na kumjua kwamba ni Mungu anayetenda wema, haki na hukumu. Na mmoja ambaye nimejifunza naye ni Daudi. Daudi tangu akiwa kijana mdogo akichunga kondoo wa baba yake nyikani, alifahamu Mungu na kumjua. Na ndipo wale wengi tunaposoma Zaburi 23 huwa tunasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na hayo mengine yote yaliyo chini ya hiyo mafungu inasimamiwa na hilo fungu la kwanza, ya kwamba Mungu akiwa mchungaji wetu hatutapungukiwa na kitu chochote. Tutakuwa na security ya kutosha, ulinzi tutakuwa nao wa kutosha, tutakuwa na vyakula ya kutosha, tutakuwa na mavazi, tutakuwa na kila kitu cha kutosha, hatutapungukiwa na kitu. Hiyo inamaanisha mtu anayemfanya Mungu kuwa mchungaji wake na kumwaminia maisha yake ni yule anayefahamu huyo Mungu kwamba ni mchungaji mwema. Kama hujafahamu na kujua na kukubali kwamba Mungu ni mchungaji mwema, hauwezi muaminia kuwa mchungaji wako. Utaishi na mashaka na kusubuka kwa sababu haujui ya kesho yatatokea aje. Na kwa hivyo Daudi alijua hivyo na akatunza kondoo, na hata anashuhudia siku moja ambapo mfalme walipokuwa wanapigana huko na Wafilisti, na akaenda kuangalia ndugu zake, akapata Goliathi anapigana na Wanaisraeli na anawamaliza nguvu kwa kuambia, njooni mpigane nami, na atakayepigana nami anishinde, Mungu wake, Mungu wenu ameshinda, nyinyi mmekuwa washindi. Na Daudi aliposema ataenda kupigana na Goliathi, alipelekwa kwa Sauli, na Sauli akamwambia, kijana, wewe ni mrembo sana, hakuna haja ufe. Huyu mwanaume ili ni jitu limepigana tangu ujanani, hii ni jemedari ya vita, na wewe hujawahi pigana vita, hauwezi. Na ndipo Daudi akamshuhudia kuhusu Mungu aliyemfahamu na kumjua. Akaambia mfalme katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17, kusoma hiyo hadithi yote ya Daudi, anashuhudia kwa Sauli akimwambia yeye anapokuwa nyikani akitunza kondoo wa baba yake, na simba ama dubu imuvamie, anasema ama ivamie kondoo mmoja, mmoja wa mwanakondoo, huwa anaifuata. Wengine wakitoroka, yeye hufuata simba ama dubu, na akiipata anaigonga na kuiua na kuokoa mwanakondoo kutoka kwa kinywa cha simba ama cha dubu. Na anashuhudia kusema, na akinirukia ili anirarue, mimi nashika madevu yake na nayafanya kuwa swing ya kuswing nayo, baadaye naigonga, naiua na naokoa mwanakondoo na najiokoa. Na akamwambia, Mungu aliyeniwezesha kupigana na kuua dubu na simba, huyo Mungu ataenda nami kupigana na huyu Mfilisti. Mtu yoyote asife moyo, kwa maana Mungu ninayemfahamu na kumjua atanipatia ushindi. Tunapoenda katika misheni ya kupeleka habari njema, tutakubana na jitu na majitu mengi ambao ni Ibilisi na malaika zake, na kutakuwa na pingamizi mingi njiani. Lakini tunapomfahamu na kumjua Mungu ambaye ametuita katika kazi yake, hakuna kitu kitatuzuia, hakuna jambo litatuzuia, kwa maana tutamwaminia Mungu ushindi wetu. Hatutapiga kifua na kusema tumesoma. Hatutapiga kifua na kusema sisi ni Wasabato tunajua Biblia. Hatutajipiga kifua na kusema tuko na mali. Hapana. Ama tuko na ujuzi, ama tumeongoza kwa muda mrefu tunajua hii. Tutaaminia Mungu kazi aliyotupatia, na kwa sababu anapotuita anatuwezesha. Tukimwafahamu na kumjua yeye aliyetuita, basi ushindi utakuwa wetu na hatutakuwa na mashaka. Kaka zangu na dada zangu, na wasihi, tafuteni kumfahamu na kumjua Mungu. Daudi ushindi wake wote ulitokana na kumfahamu na kumjua Mungu. Wakati alikuwa nyikani, alikuwa na upweke mwingi sana, na huo upweke ulimpelekea kuimba nyimbo na kutunga zaburi na kucheza kinumbi, mpaka hicho kinumbi kilimpatia entrance into State House ambayo yeye hakujua. Yeye alikuwa anamsifu Mungu. When challenges comes in our lives, they don't come to destroy us. They come to open our eyes that we may be able to come up with innovation. Some of us hatujaajiriwa na kazi inaweza kosa, but hiyo challenge ya kukosa kazi itakufanya wewe ufunguke akili, ufungue kazi ambayo badala ya kuajiriwa wewe ndiye utaajiri wengine. Changamoto yoyote unayoipitia katika maisha, it becomes a stepping stone to a higher height. The challenge of David being in the wilderness, taking care of the sheep, being lonely there, made him to become a great singer and great player of the harp. And when King Saul needed someone to play the instrument to soothe his madness, the man in his palace told him, there is a young man who takes care, a young shepherd who takes care of his father's sheep in the wilderness. And that young man is a great singer, and that young man plays the harp with expertise. And the king sent for David. And David was called into State House. No interview. No interview. He was called into State House, into the palace, to go and play the harp, not for anyone else, but for the king. Dear brothers and sisters, when we have known the Lord, then we will have no fear even when challenges comes our way, because challenges will be a stepping stone to a higher heights in our lives. And God will open doors for us through the challenges that we are going through. For sure, David testified, and he went in the name of the Lord, and he was able to conquer Goliath. All the Goliaths in our lives, we need to testify in the name of the God that we know that we are going to be more than conquerors. If God is for us, who can be against us? No one. And nothing can separate us from the love of God. If we know the Lord, kama tunamfahamu na kumjua Mungu, hakuna kitu kitakachotutenganisha naye, hata kifo. Afadhali tufe tukiwa ndani ya Kristo, tukijua hivi atakaporudi, cha kwanza kuona tutakapoamka kaburini ni Yesu Kristo. Vijana, I challenge you, tafuta kumfahamu Mungu na kumjua. Sio kama msabato, hapana. Kama wewe binafsi, tafuta kumjua Mungu wewe masi. Wacha kujua Mungu wa babako, Mungu wako umtafute kumjua, na ili uweze kuwa mshindi. Wakati Daudi aliendelea kumtegemea Mungu aliyemfahamu na kumjua, Mungu alimpatia ushindi baada ya ushindi. Hata wakati Sauli alimtafuta amuue, Mungu ambaye alimfahamu na kumjua alimlinda mpaka wakati miaka 15 ikapita akiwa ametiliwa mafuta, ndio akawa mfalme wa Israeli na akatawala miaka 40 akiwa mfalme. Alipomaliza kutawala, katika kitabu cha First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 na fungu lake la 9, alipokuwa anakamilisha kazi yake ya kuwa mfalme na akawa amependa kumjengea Mungu hekalu na Mungu akakataa. Mungu akamwambia, wewe umekamilisha kazi yako na utanijengea hekalu na mikono yako ambayo imemwaga damu, lakini nimemchagua kijana wako Suleimani ili aweze kutawala na kunijengea hekalu. Mungu alimchagua Suleimani, lakini Daudi alitoa wosia kwa kijana wake Suleimani katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 28 fungu lake la 9 inasema hivi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 25 fungu la 9 inasema, as for you, my son Solomon, know the God of your father and serve him with a loyal heart and with a willing mind. For the Lord searches all hearts and understands all the intents of the thoughts. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will cast you off forever. Daudi aliongea na kijana wake akamwambia, hewe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumtukuza. Kwa maana Mungu hutafuta roho zote na kuzielewa, na anajua the intents, yani intentions of your heart, anazijua. Ukimtafuta atapatikana, lakini ukimwacha atakutupa milele. Daudi alikuwa anaambia Suleimani hivi, katika mission ambayo Mungu amekuitia ya kuongoza wana wa Israeli na kumjengea hekalu, hautaweza kwa akili yako, hautaweza kwa kuwa uko na pesa, hautaweza kwa sababu uko na mamlaka. Utaweza tu kama utamfahamu yeye na kumjua Mungu wa baba yako. Naamini ya kwamba Suleimani alikuwa amesikia shuhuda nyingi za baba yake akishuhudia vile Mungu alimuongoza na vile hata alimkaripia wakati alimchukua mke wa mwenyewe na kumuua mume. Anajua hayo yote, na hivyo akamwambia, my son, for you to be successful, then you need to serve the Lord by knowing him first and then serve him with all your heart and the right intent of your heart. You will be successful. Dear young people, and whoever is listening to this voice, for me and you to accomplish the mission that God has called us to accomplish, we need to know the Lord. Then be willing, serve him with a willing heart and with a willing mind and with a loyal heart, giving allegiance to him.
For God searches all hearts and he understands all the intents of our thoughts. Tukimtafuta atapatikana. Vijana, misheni inamaanisha mimi. Hauwezi enda for mission kama wewe mwenyewe haujakubali mwenye mission na ukubali kutumika. Na ukikubali mwenye mission na umjue na umfahamu, basi atakapokutuma utaelewa vizuri, hautaenda na akili yako, utaenda na akili ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Wengi wetu huwa tunamwelekeza Mungu vile tunataka tumtumikie, badala tumtafute Mungu atuelekeze jinsi angependa tumtumikie. Vijana wa GK Prison, na waomba pamoja nami tuache kumuongoza Mungu, lakini tuache Mungu atuongoze, na tuwe willing from deep in our heart, tuwe tuko na nia ya kumtumikia na tuwe tuko very much willing kutumika. Naye Mungu atatushika mkono na Roho wake Mtakatifu atatupatia kupambanua ili tuweze kutembelea njia ambayo Mungu angependa tutembee nayo. Na ukweli, Suleimani aliposikiza mawaidha ya baba yake, alipoanza kazi na Mungu akamuuliza, ungependa nikupatie nini? Alisema, naomba unipe hekima ili niweze kuwaongoza watu wako. Naye Mungu akamwambia, kama umeomba hekima, kwa maana hekima ni kumwogopa Mungu, chanzo cha hekima ni kumwogopa Mungu. Kama umeomba hekima, na mimi kwa sababu umetafuta ufalme wangu kwanza, haya mengine yote nitakuzidishia. Na Mungu akamzidishia Suleimani sio tu hekima, bali hata utajiri, loyalty ya watu, mambo yote akamzidishia, na akawa mfalme ambaye alikuwa na hekima, na hakutakuwa na mwingine duniani ambaye atapita hekima Suleimani aliyokuwa nayo. Mpendwa, kama ungependa kufanikiwa, piga magoti, omba Mungu ajifunue kwako binafsi wewe, si kama kanisa, si kama vijana wote kwa jumla, lakini wewe mwenyewe omba Mungu kila siku, kila saa, kila sekunde. Mungu jifunue kwangu, naomba kukufahamu, naomba kukujua, ili ninapoenda kukutumikia nikutumikie kama inavyokupendeza, nikiongozwa nawe, ili kama Suleimani tuanze na Mungu, lakini tusije tukafikia katikati tukapotea kama Suleimani. Tutaendelea baadaye kujua kama Suleimani anaendelea na Mungu ama aliyeacha njia za Mungu. Wapendwa, hebu nimalizie pale ili tuingie kwa maombi, nikisema Mungu atubariki na atuwezeshe kuweza kumfahamu na kumjua kila siku. Soma maandiko kila siku, pata wakati wa kuomba Mungu kila siku, pata wakati wa kutafakari mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Mwenyezi Mungu atubariki, tupate ombi. Baba, asante, asante kwa neno lako. Ulimuongoza Daudi na ukajifunua kwake, akakufahamu, akakujua na akawa tayari kukutumikia. Na kwa hakika tangu akiwa kijana mdogo ulitembea naye ukiwa rafiki wake wa karibu, na ukamshindania katika changamoto zote zilizomjia, zikawa hizo changamoto zikawa za kumuinua zaidi. Pia wakati kijana wake Suleimani alipochukua ushukani wa kuwa kiongozi na kukujengea hekalu, baba yake alimuadvise kwamba aweze kukujua ili uweze kumuongoza. Na kwa kweli Suleimani alipokuomba hekima, hukumpatia hekima tu, ulimzidishia na vingine vyote. Nasi tukiwa vijana, kama vile ulivyokuwa na Daudi na ukajifunua kwake na Suleimani, twaomba Baba ujifunue kwetu kila mmoja wetu, ili tukufahamu na kukujua, na ili Baba unapotutuma kwa mission ya kupeleka habari njema ya wokovu, tusipeleke na hekima zetu wenyewe, bali tukubali Roho wako atutumie na atuongoze. Kila kijana aliyeko hapa usiku huu, changamoto yoyote anayoipitia, Baba, tunaomba umshike mkono, na hebu hiyo changamoto iwe ni stepping stone itakayompeleka from one level to another in his life and in our life. Loving Father, whatever prayers we are presenting before you, may you come through for us. Thank you. Even as we continue praying with the team that will be chosen, may your Holy Spirit teach us how to pray, for we do not know how to pray. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.